Hii ni Dodoma City TV, kipindi hewani ni Sanduku la 88. Sanduku la 88 limelenga kuangazia mengi usiyoyajua kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma. Na kama ilivyo ada, tupo kwenye sekta ya kilimo, ambapo katika sekta ya kilimo leo tunadili na zao la mahindi, na kama tunavyoelewa mahindi ni zao mama. Je, tunatakiwa tutumie kilimo cha aina gani ili kuweza kupata mahindi mengi katika halmashauri ya jiji la Dodoma? Mkulima, ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kujua mengi na uweze kupata elimu ya kilimo bora cha kisasa ambacho kitakuwa na tija kwenye maisha yako, kwani kilimo ni fursa. Mimi ni Abdul Juma. Lakini kabla ya kwenda kuungana na mtaalamu wa kilimo cha mahindi, tupate tangazo fupi kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.
Tunapenda kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Dodoma na maeneo mengine karibia katika banda letu la Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa ajili ya maonyesho haya ya kitaifa na kimataifa katika banda letu hili. Hapa kwa kifupi nitaelezea zao la mahindi. Zao la mahindi ni miongoni mwa mazao ya chakula ambayo yanalimwa katika mkoa wa Dodoma. Na siri kubwa ya mazao haya ya chakula kama mahindi ni kuwa na uhakika wa maji, kwa sababu ni mazao ambayo yanapenda maji. Kwa hiyo mkulima tunashauri aweze kupanda kwanza mbegu bora ambayo inachukua muda mfupi kulingana na hali halisi ya hewa ya mkoa wetu wa Dodoma. Na hapa mbele kuna mbegu aina ya Kitale Hybrid 513 ambayo inafaa katika ukanda wetu wa kanda ya kati. Inachukua siku 75 hadi siku 80. Kwa hiyo ni mbegu ambayo inaweza kustahimili hali ya ukame. Lakini pia jinsi ya upandaji, tunashauri wakulima waweze kupanda kwa nafasi inayoshauriwa kitaalamu kwa maana ya sentimita 75 kwa sentimita 30 mstari mshimo hadi shimo. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni matumizi ya mbolea samadi. Kwa hiyo tunashauri wakulima wetu waweze kutumia samadi kwa wingi katika mashamba yao. Kwanza ni nafuu, lakini pia inapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo hivyo ni zao ambalo linakubali katika mkoa wa Dodoma. Kwa wengi walikuwa wanadhani kwamba zao la mahindi halikubali katika mkoa wa Dodoma, lakini ukiwa na uhakika wa maji na ukiwa na rutuba ya kutosha katika udongo wako na ukitumia mbegu bora, basi una uhakika wa kuvuna mahindi msimu wote katika mwaka mzima. Hapa katika banda letu, cha kwanza kabisa au kikubwa zaidi, tunatoa elimu. Tunaonyesha kwa vitendo kwamba zao la mahindi linakubali. Kwa hiyo tunawahamasisha watu waweze kutembelea katika banda letu ili tuweze kuwahamasisha na kuwaelimisha kuhusu zao la mahindi. Kwa hiyo unapomwambia mtu kinadharia kwamba mahindi yanakubali, asipoona kwa vitendo. Kwa hiyo hii ni kama demo plot ya kuona kwamba kweli mahindi yanakubali na aina ya mbegu na jinsi inavyofanya vizuri shambani. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya kuwakaribisha wale wote wanaopata nafasi ya kuja katika banda letu, tuweze kuwakaribisha na kuwapa elimu kuhusu zao la mahindi.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana.
Patikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.
Tuna mbinu nyingi tunazotumia, mbinu za extension. Mbinu ya kwanza kabisa, katika kila kata kuna maafisa kilimo ambao wapo pale, ni maafisa kilimo wa serikali ambao wana vitendea kazi, wana pikipiki, wana kishikwambi, waweze kufikia wakulima na kusambaza elimu hii ya zao la mahindi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, lakini pia tuna vipeperushi tunatoa katika vyombo mbalimbali vya habari, tunatoa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha wakulima wote katika maeneo tofauti tofauti. Kwa wakulima tunawashauri kwanza tuwaite waweze kuitikia kuja kutembelea banda letu la halmashauri ya jiji la Dodoma, wajionee wenyewe, lakini pia wasikate tamaa. Kilimo cha mahindi inawezekana katika mkoa wa Dodoma wakizingatia kanuni bora za kilimo. Asante.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, na hayo ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwenye sanduku la 88. Nadhani umeweza kumsikiliza kwa uyakinifu mtaalamu wa kilimo cha mahindi. Amekueleza ni kilimo gani unapaswa ufanye katika halmashauri ya jiji la Dodoma ili uweze kupata mahindi mazuri, uweze kupata mahindi yenye faida na upate kilimo chenye tija. Mbegu nzuri amekwambia utumie Kibo Seed, kwani inastahimili ukame, inastahimili hali ya hewa, inastahimili ardhi ya Dodoma. Jina langu ni Abdul Juma. Kabla ya kumaliza kipindi hichi, ni kuache na tangazo la halmashauri ya jiji la Dodoma.
Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma anawatangazia wananchi wote juu ya uuzaji wa viwanja katika mradi wa Nala Lugala, Chigongwe na Mbalawala. Viwanja hivyo vipo umbali wa kilomita 2 kutoka barabara kuu iendayo Singida, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma na kilomita 4 kutoka kiwanda cha mbolea cha Introcom. Vinapatikana katika matumizi mbalimbali na vipo katika ujazo wa juu, ujazo wa kati na ujazo wa chini. Miundombinu kama barabara, maji na umeme inapatikana. Gharama ya kiwanja kwa matumizi ya makazi kwa mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Makazi na biashara mita moja ya mraba ni shilingi 7,000. Biashara peke yake mita moja ya mraba ni shilingi 8,000. Huduma za kijamii zikiwemo taasisi mita moja ya mraba ni shilingi 5,000. Viwanja hivi vitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi Agosti 2025. Maombi yafanyike kupitia mfumo wa Tausi Poto www.tausi.tamisemi.go.tz. Tupigie simu kupitia namba 0754551694. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi wa jiji Dodoma.